Na wakazi wa kijiji cha Kipsambu, wadi ya Kapteni, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wameshiriki maandamano ya amani wakilalamikia kile wanachodai utepetevu wa kampuni ya umeme ya Regen Hydropower ambao umepelekea wakazi hao kukosa maji safi ya matumizi, kando na kutotimiza ahadi nyingi walizotoa wakati walipokuwa wakianzisha kituo hicho cha umeme. Baadhi ya wakazi hao wanadai kutofidiwa kwa kupewa hati miliki ya ardhi na kampuni hiyo baada ya kuwauzia kipande cha ardhi zaidi ya miaka 10 iliyopita, kando na kuharibu eneo maalum la jamii ya Sabaot ya mila na tamaduni zao. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, tunaelezewa kuwa wakurugenzi wa kampuni hiyo hawakutoa hisia zao. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi taarifa hizo zilivyokuwa.
Majina yangu naitwa Rose Chemtai Sonit. Tulipatana shamba 2014. Tukipatana shamba wakatuambia kwamba mtupatie title yenyu ndio ile ilete nini hii kazi mradi kuja jengo. Sisi tuliwachilia roho zetu tukawapatia title yetu yenye ilikuwa ya mzee. Lakini sasa title hiyo wakasema tutakuja kufanya nini? Tutakuja sasa tutoe yetu tumekatakata tupee yenyu. Lakini sasa mpaka saa hii imeenda miaka karibu 16. Lakini tukikuuliza wanatuambia tu hakuna title. Tukasema inakuaje? Katupa namba, tukaenda namba hizo zinasoma mahali pengine butu. Hatusomi sisi. Sasa zinataka ukweli. Tulifanya nao biashara yao na lakini watufanyie sisi na haki yetu.
Majina ninaitwa Galaxy CJ. Walikuwa wanaleta watoto wao wakifanyia mila ya Kisabaot hapa ndani kwa hii maji, lakini tangu hii kampuni ianze ile kazi yake, hii barabara sasa ya kuunganisha hapa na huko kwa jamii imefungwa, so hakuna watu wanaletwa kufanyia hapa matambiko ya Kisabaot.
Majina mimi naitwa Silas Chesebe. Mradi wa Old Kipchori Water Supply ulikuwa ni mradi wa jamii, na hii jamii ilikuwa inatumia hiyo mradi kwa mambo ya irrigation scheme. Saa zingine ilikuwa inasaidia kunyunyizia mimea. Alafu upande mwingine ilikuwa inasaidia for consumption, ilikuwa inasaidia kutumia haya maji kama matumizi ya nyumbani. Lakini kwa sasa hiyo mradi ilipoingia pale, tukawa na changamoto kuanzia 2018 mpaka wa sasa. Hawa jamaa wakija pale wakitoa matope, pipeline imeharibika. We have a total overhaul. Kila upande maji haifikii wakati ilikuwa inafikia jamii kule mbele. Ng'ombe inaanguka kwa ile desilting tanks. Pale pale watoto wakipita pale wanaanguka ndani. Hiyo tangi sasa imekuwa ni kama ni shida kwa wananchi. So tunaomba serikali, imemaliza watoto wengi pale na imesababisha maafa mengi.
Mimi naitwa Hamisi Felix. Niko na vijana wengi ambao wamemaliza shule, hasa sahizi wako tu manyumbani na pia wanahitaji ajira. So tulikuwa tunaomba kampuni hii kama iko na nafasi, tafadhali wangeweza kuajiri hao vijana ili vijana
Sangu naitwa Boniface Joel Ndiwa. Tulikuwa na wale watu walikuwa wanakuja tour na walikuwa wanatupatia kitu kidogo, ilikuwa inasaidia community.
Kwa majina ni Soni Diona. Walituambia kwamba wakazi wa Kapsambu watafutiwa stima ambayo watalipia na Regen free. Lakini mpaka saa hizi hatujaona benefit ya hii stima tangu wakati huo mpaka saa hizi. Inasemekana ya kwamba kuna watu wanalipiwa token watu tano. Hao ni kina nani? Nataka tuulize watuambie hao ni kina nani?
Mimi naitwa Evan Skwemoi Ngeiwo. Ulikuwa umesema tutafuatilia hao watoto wamesoma. Tufika hata pengine kama ni university, like university, but watoto wamesoma kufika form 4 na waachilia barabarani.
Naitwa Robert Chepkoi Morei. Daraja imewahi watu watatu wamewahi kufa pale. Na hii mradi ni mradi yenye iko na nguvu ambaye haistahili watu wakufa kwa sababu hakuna mahali na connect sisi ng'ambo hiyo na watu wa ng'ambo hiyo. Ni aibu sana, ni aibu sana watu wetu kukufa kwa sababu ya daraja tu kidogo hiyo, na hawawezi kutengeneza, na ni watu wako na nguvu ya kutengeneza. Kwa hivyo naomba serikali tafadhali, hatutakoma kufanya maandamano mpaka haki yetu isikizwe.